Nikuulize, unanipenda mimi? Kwa sababu mimi nakupenda kwa dhati, lakini inaonekana kama wewe unipendi. Usikute bado unampenda yule mtu mwenyewe. Yaani laiti kama ungejua. Ni mtu tu mama alimuokota huko kituo cha watoto yatima na kisha kumlea. Yaani hata mbwa wetu ana thamani kuliko yule mwanamke. Unamng'ang'ania nini? Kwa nini tu sikubali kuwa na mimi? Unajua kiasi gani ambavyo ninavyoteseka na wewe. Sasa kwa nini tumeshashirikiana katika vitu vingapi na mpaka tumelala pamoja, lakini bado unamthamini mwanamke ambaye hata yani nashindwa kuelewa kabisa. Yani ina maana mimi ni unaniona kama yani ni mtu ambaye ninajipendekeza sana kwako ama ni kitu gani?
Kwa nini unanichanganya kichwa changu? Sikiliza nikwambie Grace, kama ningekuwa sikupendi kweli ningekuwa niko na wewe hapa nimelala na wewe. Grace, kwa nini tusifurahie hiki kipindi ambacho tuko nacho? Kwa nini tuanze kupita huku na kule, tuanze kuleta mambo mengi? Grace, sikiliza nikwambie, huyo ndugu yako hata kama sio mtoto wa kuzaliwa na tumbo moja na wewe, lakini kumbuka bado ana heshima na adabu. Ni mtu ambaye anajali watu na anapenda watu, na ndio girlfriend wangu wa kwanza. Sasa sijui haya maneno yote yanatoka wapi hapa.
Kwa hiyo Justin, unataka kusema kwamba mimi sina adabu na heshima? Ina maana Emily yule mbwa ndo mwenye adabu na heshima? Justin, unanikosea sana. Ina maana mimi kujitolea kuwa na wewe ni kama vile yani ni mimi mwenyewe ambaye ninataka na sio wewe unataka, inavyoonekana hivyo. Justin, nimekuja hapa kupoteza muda. Nimekuwa nikipoteza muda na wewe. Wewe nikwambie mara ngapi kwamba mimi nakupenda? Unataka niseme mara ngapi? Eh?
Grace, mimi sio mtoto mdogo, ni mtu mzima, najitambua na kuelewa. Hauna haja ya kuongea kama unanigombeza. Unaweza kuniambia taratibu tu na nikakuelewa kwa sababu ni mtu mzima mwenzio. Alafu nikwambie kitu kimoja. Emily na mimi tulianza mahusiano tokea chuoni. Wewe umeingilia mahusiano yetu, lakini bado mimi kuonyesha kwamba nakupenda zaidi ya ninavyompenda Emily, niko na wewe hapa. Sasa kuna haja gani hayo ya kuyazungumza hayo yote hapa?
Muongo mkubwa wewe. Nasema ni muongo mkubwa wewe. Hata sura yako na maneno unayoyatoa ni vitu viwili tofauti.
Justin na Grace, ni nini kinaendelea hapa? Mbona mko utupu? Ina maana siku zote mmekuwa mkinisaliti? Ina maana mmekuwa mkinichezea mchezo bila mimi mwenyewe kujua? Justin, namna nilivyokuamini wewe, ndiyo malipo yake umeamua kunilipa. Justin, sikujua kama wewe ni mwanaume wa design hii. Sikujua hata kidogo.
Unaingiaje katika chumba cha watu bila kupiga hodi? Una matatizo gani wewe? Hujafunzwa? Hapa ni nyumbani kwenu. Sikiliza nikwambie wewe mbwa ambaye unabweka wa kuokotwa huko nje. Naomba utoke. Mimi na mpenzi wangu. Ulikuwa hujui eh? Justin nammiliki mimi. Na kama hakuwahi kukwambia, sasa mimi nakwambia. Mimi na Justin tumekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Na hivi ninavyokwambia, nina ujauzito wa Justin.
Grace, ni aibu gani tena hii? Mnapiga makelele nyumba nzima huko utupu na Justin. Justin si mpenzi wa huyu eh? Emily? Ama mimi sielewi vizuri. Tafadhali naomba mvae hizo nguo, nina kikao na nyinyi.
Nimeshajiingiza katika matatizo. Huyu Grace anasemaje na ujauzito wangu wakati mimi na yeye tumekutana mara mbili tu? Anawezaje kuwa na ujauzito wangu? Nimempoteza Emily kwa upuuzi wangu mwenyewe. Ninawezaje kumrudisha Emily? Nimekuwa mjinga. Nilikubalije kuweza kuingizwa mkenge na huyu Grace takataka kabisa. Imeshakuwa balaa langu hili.
Grace, ni nini kinaendelea? Mbona mimi sielewi? Huyu Justin si alikuwa anatembea na Emily na wewe tena ukaenda mkatembea hapo hapo? Unataka kufa? Unajua huyu ana magonjwa gani? Kama ana magonjwa yake, ina maana si mmekufa wote.
Eti ni nini kinachoendelea? Manake mimi sielewi kama mama yako. Mlikuwa wote watatu kule ndani mnafanya nini? Msije mkakuta ni hii michezo haramu ambayo mnaleta huku. Nitamwambia baba yako.
Sijawahi kukumbuka hata siku moja kama kuna siku ambayo nilitambulishwa kama alikuwa ni mpenzi wa Emily. Mama, Justin alikuwa ananipenda mimi kitambo kirefu sana. Na mimi na Justin tumekuwa tukidate kwa muda mrefu. Na hivi ninavyokuambia mama, nina ujauzito wa Justin.
Ujauzito? Eh?
Ina maana wakati wote kumbe mlikuwa mnajua ni kinachoendelea, mkaamua kuweza kunigeuza mimi mjinga. Kwa nini hukuniambia wakati wote huo? Kwa nini hukuniambia wewe na Justin mna mahusiano? Mpaka ina maana mimi nije niwakute kweli? Sawa, kama umeamua kunifanyia hivyo, nashukuru.
Hebu nyamaza wewe. Unajiliza kitu gani? Hujui kwamba umeachwa, umekataliwa? Si nilikwambia kila wakati hakuna mwanaume ambaye atakaye kukubali wewe. Ni mtoto wa laana na mikosi. Ni mara ngapi nikwambie? Umeshamsikia mwenzio anasema kwa sasa ana ujauzito. Sasa sikiliza nikwambie, nikukuta umesimama sehemu na Justin, utanitambua. Na hii mada haikuhusu. Toka nenda kaendelee kufanya kazi nyingine huko. Tuache tu discuss mambo ya msingi. Hivi nikuulize, mbona umenitia aibu? Kama ulikuwa unajua ni mjamzito, ulikubalije ndoa na Ethan? Ulijua kabisa kwamba wewe unaenda kuolewa, halafu ukaenda kubeba ujauzito wa Justin? Nikuulize, hivi wewe una akili gani lakini? Kwa nini kila wakati unapenda kunitia aibu? Unajua baba yako na mimi namna ambavyo tunaiheshimu ile familia kina Ethan. Japo Ethan sio mtoto wa kuzaliwa wa yule mama, lakini unajua ndo wao walimlea, bado ni mtoto wao.
Mama nisamee, sikujua kama ningeshika ujauzito. Lakini mama, mimi nawezaje kwenda kuolewa na mtu ambaye hata familia yake haimtaki? Mimi nadhani kwa nini Emily asiolewe na Ethan? Kwa sababu wao ni watoto wa kulelewa. Mama, Justin unajua namna gani ana pesa. Mimi nataka kuolewa na Justin. Tulee mtoto wetu, tuweze kuishi vizuri. Kwanza hata ulisema huyo Ethan hana kazi nzuri. Atawezaje kunilea mimi mama?
Tunaweza kweli tukawabadilisha na Emily akaolewa na Ethan, akaweza kutusevu katika hili tatizo ambalo tulilopo, kwa sababu ndoa imekaribia, na nilikuwa niende nikawakutanishe wewe na Ethan hivi karibuni. Sasa itabidi nisafiri na Emily, nimpeleke Emily akaonekane kule waweze kufunga ndoa, kwa sababu hata hivyo Emily sitaki kumuona hapa nyumbani.
Emily, kwa nini mimi? Kwa nini mimi katika kila kitu? Hii familia imekuwa inijali. Hata kama mama alinichukua akanilea, kwa nini ananifanyia hivi? Kwanza amekuwa hanipendi hata kidogo. Kila wakati ni kama vile mimi nina makosa, hata kama niko nasema kitu cha ukweli. Matatizo yameniandama. Mtu pekee aliyekuwa ananipenda yuko hospitali, anahitaji pesa nyingi sana ili aweze kupata figo. Mimi nimekaa hapa, mwanaume niliyekuwa nategemea aweze kunisaidia naye ameniacha. Ama kweli mimi ni mtoto wa mkosi? Jamani,